Rish Kamunge alienda, kijana mmoja amejinyonga saa hii kwa sababu yake. Watoto wametolewa organs huko India kwa sababu ya Rish Kamunge. Rish Kamunge jana tukiongea alileta askari wa police, Central Police Station wafukuze mtu alikuwa anadai 250,000. Sasa tukiongea Rish Kamunge anadaiwa 10.6 million. 10.6 million.
Caregiver jobs for the old in Canada. If you know you have a heart ya kudeal na watu wazee, it is your time. I have them in Canada. So please come to Where in Mauritius are you? Hata mi sijui niko wapi. So what you can do if you're in Mauritius, hata at least ndio nijue jue watu huku, niende spaces mingi ama places mingi. Sio ni DM tu kama unajua uko Mauritius. Nimechoka kukaa kwa hii hoteli by the way. I want to travel Mauritius. Before niende Seychelles.
We Liz Kamunge kuanikwa. Guys, na before niongee sana, acheni niochanue watu wenye wanaenda Gulf kwanza. Tafadhalini sikize ni hii. My friend, ukienda kwa any agencies yenye inapeleka watu Gulf, chukua hiyo jina ya the agencies, kuja YouTube utype jina ya hiyo agencies, utajua mambo mengi kuihusu. Kutoka hapo, tafuta jina ya mwenye anakupeleka, like tafuta jina ya Liz Kamunge. Guys, saa hizi ukikuja usearch hapa YouTube Liz Kamunge, my friend, you will get all the information about Liz Kamunge venye amekuwa akicon wa Kenya. Guys, imagine unaenda pale Liz Kamunge anakwambia atakupeleka kazi China. Anakwambia utoe 190,000 akupeleke kazi China. Lakini my friend, anakulipia ticket, unachukua ndege, unaenda moja kwa moja mpaka China. My friend, amekulipia tu ya kwenda, okay? Na akakuchukulia visa ya visit visa. Ukifika kule, my friend, hata hakuna mtu anakuchukua airport. Unaenda kule unakuwa stranded. Yani unatafuta watu wenu wakusaidie, watu wenu, cause mama yako maybe aliuza ng'ombe na mbuzi na kuku zote zenye zilikuwa kwa boma. Yani anakwambia sasa mimi mtoto wangu sijui nifanye nini, nitafanya nini sasa? Kitu yenye alikuwa nayo ameuza. Akampatia Liz Kamunge. Naye Liz Kamunge ni ule con mkubwa. Con mkubwa guys, na huyu mwanamke nilianza kumwanika mimi mwenyewe, mkiangalia hapa mkitype Liz Kamunge, mtaona kuna video za last year but one za Liz Kamunge. Huyo mwanamke amecon Wakenya wengi sana, especially Wakenya wenye wanaenda Gulf. Unaenda anakwambia ako na kazi, na zile kazi lazima ulipie commission. My friend, unalipa commission. Lakini acha nikwambie, huyu mwanamke anakaa na passport yako, anakaa na passport yako to an extent we mwenyewe unachoka. Anakwambia goja tu na kupeleka kazi, goja tu, goja tu. Saa hizo kwanza, kitu ya kwanza, au ma agencies kitu ya kwanza wanakuanga werevu sana kama Liz guys. Hata mkisikia venye anaongeaga, she's very very clever on the ways to con Kenyans. Unaenda pale kwake, anakuambia lazima uende medical. Akikwambia lazima uende medical, anakuonyesha hospitali, anakuambia in hapa hii medical unalipia 20K, okay? Ye mwenyewe anajua ule mwenye hospitali wameongea naye, cause medical my friend, ukienda pale medical yenye unafanyiwa ni medical ya mkojo, okay? Kama uko na mimba na unafanyiwa ya ukimwi. My friend, kununua kale kanini kale kakiti ka kupima ukimwi ni pesa ngapi? I think ni 100 bob kama imeenda sana. Kale ka mkojo ni pesa ngapi? Ka mimba, kupima kama uko na mimba, si ni 50 bob? Hizo ni pesa ngapi? 150. Na maybe ule mtu awaste time yake pale sasa kukupima na kushika makojo yake akulipisha 1000, okay? So hiyo ni 1150. Huyo daktari hata amekulipisha yani nini yake. Lakini sasa Liz anakwambia uende pale ulipe 20K na utalipa kuzi unataka kazi. Unapeana hiyo 20K. Daktari anachukua pesa yake. Anachukua pesa yake 1,150. Okay? Na yeye anafurahia sana. Daktari ako he's very very happy because anapelekewa macustomer. Anapelekewa macustomer na Liz because Liz lazima atume nini pale. Naye Liz anakuja anamwambia we chukua zako. Kwa zile 20K anaambia ule sasa daktari wa medical, anamwambia chukua pesa zako. Daktari anachukua 1,150. Liz amebaki na pesa ngapi?
Amebaki na 18,850 anaweka kwa mfuko. My friend, unachapa mwezi mmoja, unachapa miezi miwili, unachapa miezi mitatu, unachapa miezi minne. My friend, unachoka. Yani unafika to an extent unaona ile 20K sio kitu, heri tu uchukue passport yako uende ukatafute kazi mahali kwingine. Kando na kukula commission, kuna hiyo medical. Hiyo medical sasa ndio anakulia sana, okay? Kutoa, imagine unauza, mamako anauza shamba. Mtoto wake aende ng'ambo akuja msaidie. Unapiga safari moja kwa moja mpaka China. Ukifika kule unaangalia visa yako, unaangalia, unaambiwa it's a visit visa. Utafanya aje? Unataka kurudi nyumbani, my friend. Tiketi yako hakuna, 'cause ulilipiwa tiketi moja tu. Guys, hebu fanya hesabu ya kutoka hapa mpaka China. Uone hata kama imeenda sana, tuseme ni kama imeenda sana, tuseme ni kama 50,000, okay? 50,000, alafu tuseme like 40,000 atumie hizi zingine za hapa. 100K anaweka kwa mfuko. Liz Kamunge 100K anaweka kwa mfuko. Unaenda huko hajari ama utaenda kukufa ama utaenda she don't care. Ukienda huko hata akipigiwa simu anaongeanga vibaya. Na let me tell you guys, hakuna mtu anajua kuongea vibaya kama Liz Kamunge. Si ati namchukia. Guys, ebu endeni kwa comment section yake pale muone venye watu huwa wana reply, wanamwambia umetuibia, umetuibia, umetuibia. Most of the time huwa anavuta hizo comment. But hata saa hizi kwa hizo comment zao kuwa ni mingi. Ukienda utapata hizo comment zenye zinasema vyenye ni mbaya. Na ndio nimewaambia guys, you have to do a good research. Si kwenda kuchukua tu pesa ati unapea mtu cause mtu anajiita ati ni agent anapeleka watu majuu. Unaenda unampatia. Liz ni mwizi. And guys, I don't shy nikisema hivyo. Ni mwizi. Amekuwa akiibia Wakenya, especially Wakenya wenye wako Gulf. Wakitoka Gulf, wanamwambia Liz, mimi nataka kazi. Okay? Sijui Mauritius, sijui nataka kazi wapi. Ukishakuja ile pesa yenye ulifanyia kazi pale Gulf, unampatia Liz Kamunge. Liz Kamunge anaenda kununua chiwawa, my friend. Na wewe sasa unabaki pale Gishagi ukilia, pesa yako imeenda na Liz Kamunge. Eh? My friend. Sasa unajua, okay, tutawasaidia na kuambia hapa kwa mtandao. Tuambie okay, usiende kwa Liz Kamunge. Liz Kamunge ni con mkubwa sana. Liz Kamunge hata saizi ameanikwa na Peter Kioi, ameanikwa na watu wengi sana. And that's what she does. Hawa si watu wa kwanza kumwanika. Amekuwa akianikwa na watu wengi sana. Guys, endeni Facebook mtaona. Endeni Google mtaona, msome msikie the history of Liz Kamunge. Alafu wewe kazi yako tu ni ukisikia tu kuna kazi unakimbia mbio. You don't do good researches. Fanya research mtu wangu. Usikae pale de kama mtu mwenye hajielewi. Ile time kimekuramba ndio unakimbia kwa mtandao ukiambia watu wakuchangie urudi nyumbani. Nichangieni haki nataka kurudi nyumbani, ukilia hapo. So guys, na nakwambia Liz, hizo pesa haziwezi msaidia. Haziwezi msaidia. Although unajua zile pesa kama umempatia zinakuuma, because those money can't, haziwezi rudi kwako at once. Ha? Utashikwa na stress, utashikwa na depression. Imagine watu wenu wamejua umesafiri, umeenda majuu, but kufika kule unafika na unarudi, watu wanakuona wanasema, si tulichanga ukaenda majuu, si mamako aliuza ng'ombe, si aliuza kuku na mbuzi, mbona umerudi? Sasa wewe mwenyewe unakaa saa hizo stress imekupiga. Ha? Yaani stress inakupiga hivi unasikia kama inaweza tokezea, kama imeripua pok, Kwa kichwa yako. My friend, be careful. Be careful with these so-called agencies. Saizi hao watu wamekuwa wabaya sana. Yaani wamekuwa hawana huruma hata kidogo. Hawana huruma. So guys, mi sitaenda sana. I hope you have get it. Liz Kamunge ni mwizi sana na be warned. Mwacheni afanye mambo zake, but usiende kumpelekea passport yako. Utalia, utatii. So guys, mi nawaacha, nawapenda sana. See you in the next video. Bye bye and much love.